Heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee? Apotee asipotee? Kama kuna mwizi, mwizi ni ule anaibia mtu amekufa. Mwizi ni ule mtu anaibia mayatima. Mwizi ambaye anauliza wale widows. Huyo ni mtu ambaye anaweza kutuongelesha Kenya? Mtu ambaye alifukuzwa na
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, as we approach 2027 general election, politics in Kenya is getting more and more interesting, my people. Kwa sababu gani nasema interesting, my people? Juzi, former Deputy President Rigathi Gachagua, my people, the party leader of DCP party, my people, aliweza kuinject sana akuwa pale mazishi ya mamake Karungo Thang'wa, the senator of Kiambu County, my people, na akafinya Kasongo, akaweza kumwambia ati yo Kasongo ako na stress, my people, hadi ameanza kukonda, my people, vitu kama hizo. Before we continue, let's check this video kwa wale watu ambao hawajui what is happening now, sio? Yeah.
Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu? Eh? Mumeona? Hii mtu ako na mabilioni ya pesa lakini hala, si ndio? Na hatutawacha alale. We'll make sure, William Ruto, you are not going to sleep for the next 15 months. Utalala ukifika Sugoi. Tutakuanika na hii vijana wangu hawa. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado hakuna mali ingine utaiba ya Kenya.
Yeah, my people, now Mr. Excellency William Samoei Ruto ameweza kurespond back to Rigathi Gachagua, my people, na this time ameweza kugonga wangapi? Watatu. Alfred Matiang'i, my people, Eugene Wamalwa, my people, na pia Rigathi Gachagua. Ameweza kusema about Alfred Matiang'i, eti Alfred Matiang'i yo amekula sana hadi akienda kwa kanisa, my people, ana shida akilala, my people, kila wakati tunaonanga tu mafoto za Matiang'i akiwa amelala, my people, na akamwambia ende gym. Kwenda pale kwa Eugene Wamalwa akaanza kusema eti yo Eugene Wamalwa alishindwa na kuoa, my people, vitu kama hizo. Na pale kwa Rigathi Gachagua, my people, akaweza kushtua Wakenya, my people. Kwa sababu gani? Ameweza kureveal kile kitu ambacho Wakenya hawajawahi sikia hii dunia, my people. Eti Rigathi Gachagua, my people, aliweza kutia mimba msichana wa university, my people, alafu baadaye huyo msichana hatujui kwenye alienda, my people, ati kushtukia kushtukia tukasikia ameshagenya, my people. I don't know what is happening, my people, ama ni stories za jaba, my people, ama ni politics, ma propaganda, lakini acha waendelee tu hivyo tujue ukweli, my people. Haizi sema tu kitu hivi hivi, my people, in the public na ajui na ajui wao venye anasema, my people. So kuko na kitu behind it na lazima tujue ukweli, my people. Acha tusikie vile Rigathi Gachagua ataweza kurespond to William Samoei Ruto, my people, kwa sababu mambo imeweza kuchemka, my people, au sio? Let's check this video of Mr. Excellency William Samoei Ruto, my people, tusikie vile aliweza kuambia Rigathi Gachagua before we continue, au sio?
Hata nilishangaa sana, ati nimesikia jana ati wanasema, oh, unaona ule William Ruto halali amekonda. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Chwele. Sasa niwaulize. Sasa wewe, watu mafala wamekula, mkiwaona, mimi nataka niwaulize nyinyi wa jamaa, mnaongea juu ya mimi cut weight. I am intelligent to know when to cut down on weight so that I can concentrate on what I want to do. I am disciplined enough to know how much to eat so that I can stay alert. Nyinyi mumekula mpaka tumbo karibu inapasuka. Mumekula mpaka kichwa imevimba na kiburi. Na nataka niwaambie, tafadhali endeni muangalie, mjiangalie kwa kioo. Use the mirror. Mwende muangalie vile mmekaa. Kichwa imevimba. Tumbo ndio hiyo karibu inararua mashati. Tafuteni gym kwanza, muende mufanye exercise kidogo na mupunguze kukula chakula mingi, ndio muache kulala kwa huko kwa mikutano.
Hata mnaharibu hewa huko mkutano mkiwa mumelala bure kabisa. Watu wa Bungoma hoye! Bungoma hoye! Hawa watu ni bure ama si bure? Ati hawa watu sasa ndio wanajaribu kushindana na mimi. Hawa watu ni bure bwana. Iko nchi gani watu kama hawa wataendesha? Those people have no idea where to take this nation. Tulitoa hii nchi ikiwa uchumi imesambaratika, tumeimarisha uchumi. Kilimo ilikuwa imesambaratika, tumeinua kilimo. Elimu ilikuwa imepotea, tumerudisha elimu. Soko ndio tunajenga, barabara ndio tunajenga, affordable housing tunajenga, afya tunasimamia. That is how we are changing Kenya. Nyinyi watu bure kabisa, watu wa sijui upinzani gani. Chwele hoye! Hawa watu si nitawanyorosha asubuhi jameni. Tutapatia watu kama hawa nchi yetu? Wezi tutawapatia nchi yetu? Cold blooded murderers. Watu tutawaachia nchi yetu? I want to tell them. Si nyinyi mlisema mnataka twende hiyo barabara? I am ready for you guys. Kama wanataka twende hiyo barabara niko tayari. Kwa sababu 1% of my time I will deal with you. 99% of my time I will serve the people of Kenya, transform our nation, take our nation to the next level. Bungoma hoye! Bungoma hoye! Mnasema tuendelee na maendeleo. Tujenge barabara, tujenge masoko, tuweke affordable housing, tupange ajira hawa vijana, tupange matibabu, soko yenu ya Chwele iendelee. Wangapi wanasema tuendelee na kazi jamani? Wanasema tuendelee na kazi. Kwa hivyo Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Ati Chwele mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya Chwele.
Yeah, and so our second story is that George Natembeya, my people, the governor of Trans Nzoia County, ameweza kudefend Rigathi Gachagua, my people. Ameweza kusemaje? Kwani kazi ya mwanaume ni kufanya nini, my people? Hata kama ni wanaongea sana about politics na propaganda hapa nje nje, my people, kazi ya mwanaume ni kufanya hivyo, au sio, my people? And so ameweza kusema that manze, hii politics ambayo wanaingililia mafamilia za watu, tumeweza kuona ati oh, ameingililia hadi familia ya Eugene Wamalwa, my people. It's so bad kuona Mr. President, my people, na ambaye anaheshimika, my people, kuja kwa politics kama hizi, my people, za hapa regerege, my people, yeye anafaa concentrate na ma projects, barabara nini, my people. Alafu hiyo kitu anakuja anasema kwa public that mnaona huyo mtu wenu hadi hana heshima, my people, you know, vitu kama hizo, my people, au sio? Yeah, subscribe, hit the notification button, my people. Yeah, let's meet next time, au sio?
Sasa president amekuwa ni mtu ya matusi. Leo naambiwa amekuwa Bungoma, ametukana Rigathi Gachagua. Ati Rigathi Gachagua kazi yake ni kupeana mimba. Wanaume kazi yao ni nini kwani? Kazi yetu wanaume ni nini? Si ni kupeana mimba. Sasa makosa iko wapi? Hiyo ndio makosa. Si ndio? Anaingilia Eugene hapa, oh, hii ni familia yake. Mambo ya familia Eugene inamhusu nini? Yeye focus kwa masuala ya kitaifa, hiyo ndio kazi yake. Mambo ya kuchunguza nini nafanyia kwa boma ya mtu, kwa boma ya mtu, sio biashara yake. Mwambie wachane na Eugene, si ndio? Eugene akioza anaozea sisi marani wetu. Haozei mtu mwingine ama namna gani? Ama sisi tumelalamika? Tumelalamika. Yeye analalamika kama nani? Mwambie wachane na Eugene ama namna gani? Yeye ni mtoto wetu, kama ako na makosa sisi tunajua. Na hata kama hiyo makosa tumemchagua kuwa kiongozi, hatukuona hiyo maneno yote. Mwambie wachane na sisi. Aangalie mambo ya ushuru, ameweka ushuru imekuwa mingi, wananchi wanaumia. Aangalie mambo ya NHIF, aliondoa akaweka SHA, SHE, SHI, SHO, SHU. Wamama hawana linda mama, si ndio? Ilienda. Ile bima ya watoto wa secondary school ilienda. Ile mambo ya free education ilienda, si ndio? Pesa ya barabara hatuoni, ameanza kuuza parastatals, hata kujenga barabara na tunatoa ushuru. Awachane na viongozi wetu. Mimi kama msemaji wa Waluhya nimesema wachane na Eugene, si ndio? Na asikie vile nasema, maana akifanya namna hiyo tutaamua hata akiita mikutano ya matusi hatuendi huko. Atakuwa anakuja kwa address baraka zake ambayo anajua haongei kwa niaba ya jamii yetu, tumwambie apotee na akwende kabisa. Ama namna gani?